Ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru sana kwa ujio huu, kwa wageni wetu kutukaribisha kuja kutuona hapa, Maalim na timu yake yote kwa jumla, karibuni sana. Hapa ndo nyumbani na mimi ndio mwenye nyumba. Nashukuru ni mara ya pili kuja hapa, kuja katika kipindi ambacho ni kigumu sana, na tunashukuru sana katika kipindi hichi tena kutujia. Tumeshukuru sana na tunafarajika sana, alhamdulillah rabbil alamin, na karibu sana pamoja na timu yako yote inshallah.
Assalamu alaikum. Wafiwa, kwanza tuwe pole kwa msiba mkubwa ambao umetokea. Ni msiba ambao unasikitisha sana. Kuna msiba kwanza, mlipovamiwa nyumba hii ikapigwa mabomu na mama yetu huyu akaathirika, sababu kama mnajua alikuwa hawezi kutembea. Mwenyezi Mungu kwa ufalme wake akamwokoa, akapelekwa hospitali, akauguzwa hospitali, lakini hatima yake siku yake imefika, na siku ikifika hakuna dawa, ndio siku imefika. Ndio maana tukaona kwamba alisalimika moto ule, kwa sababu ilikuwa siku haijafika. Siku ilipofika, Mwenyezi Mungu alimhitaji akachukua maana yake. Kwa hivyo kwetu sisi najua ni matungu machungu sana sana kuondokewa, na hasa kwa jinsi alivyoondoka, lakini hatuna budi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Sote tumetoka kwake na kwake tutarejea. Mama yetu katangulia mbele ya haki, na sisi tuko nyuma, kila mmoja wetu kwa siku yake na saa yake. Muhimu akitokea haya, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, tumuombe Mwenyezi Mungu amsamehe marehemu makosa yake yote, amkabidhi kitabu chake kwa mkono wa kulia inshallah, na apumzishe pema peponi, na wafiwa azidi kuwapeni subira inshallah. Kwa hivyo tuweni pole sana, Sheikh, tuwe pole sana, tuwe pole sana. Kwa hivyo tumekuja kwa niaba ya wenzangu, tumekuja wapeni mkono wa taazia. Hatukuwahi maziko, lakini leo tumesema tuje tuonane. Kwa hivyo tuje kujua kwamba tuko pamoja katika msiba huu, ni msiba wetu sote, na sisi tuko pamoja na nyinyi kwa yote yaliyotokea. Kwa hivyo muombe mashekhe tupe dua ili tufanye mengine.
Tunaomba dua kwa ajili ya marehemu, dua kwa ajili ya vyombo, naomba dua pia kwa ajili ya nchi yetu, na Allah tulinde na Allah tunusuru. Tumeumia sana, tumehuzunika kwa watu kuumizwa na kuuliwa kwenye nyumba yao, hawana hatia. Watu majumbani mwa hera, majumbani mwa watu wanaumizwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا رب يا رب المستضعفين، إلى من تكلنا إلى عدونا تجاهلنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu abduka rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa antal musta'an wa alayka albalagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Rabbi, tunakuomba umsamehe madhambi yake na uzikubali amali zake. Ya Rabbi, tunakukabidhi viongozi wetu hawa ya Rabbi, uwalinde na uwape uwezo wa kutusaidia na kututetea ya Rabbi. Ya Rabbi, tumwegemee nani kama si wewe kukuomba ya Rabbi. Tusaidie ya Rabbi, wanyonge madhaifu tunadhalilika. Rahmatika ya arhamar rahimin. Napigwa mpaka risasi wanawake ya Rabbi. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbi, tunakuomba uinusuru nchi yetu, iokoe katika mikono ya madhalim, wanusuru mashekhe wetu. Rabbi, mashekhe sasa miaka 8 9 wako ndani ya gereza wanaangamia katika mikono ya makafiri. Ya Rabbi, wanusuru ndugu zetu birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi, uinusuru nyumba hii, uitie neema na baraka ya Rabbi, pamoja na mazito yaliyofika, lakini ya Rabbi yape faraja birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.